Baba yetu wa mbingu na nchi, jina lake likatukuzwe tena saa hii katika Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu zote na uweza akatubariki tena. Tunamshukuru Mungu katika Jumatatu hii njema ambayo tena tumeipata kwa uweza wake. Endelea kumtumikia Mungu kwa mawazo, kwa fikra zote, kwa mwili wako wote. Maisha yetu yote yawe ni utumishi mbele za Bwana Mungu aliye na neema na aliye na rehema. Karibu sana katika kusikia neno tena litakaloendelea kutuongoza tunapoenda kuanza katika lango hili la wiki hii tena. Jina la Yesu litukuzwe na mapenzi yake yakatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Mungu Baba, Mungu wa neema yote na uweza mkuu, asante kwa wakati mzuri na siku hii njema tena. Tunaomba mapenzi yako yakatimizwe na nguvu zako zikatawale. Roho Mtakatifu, tawala wewe, tawala yote, miliki yote. Mkono wako tu ndio tunaohitaji na kuutegemea katika maisha yetu, katika mambo yote. Jina lako lenye nguvu Baba likatupe nguvu na uwezo katika wiki hii, na libarikiwe lango hili katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe lango la wiki hii kwa utukufu wako, libarikiwe sasa na siku zote, na Yesu Kristo Bwana, limidiwe jina lako litukuzwe. Tunaomba tuongozwe na wewe Roho katika yote, katika vyote, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetupenda na unatupatia kushinda vikwazo, vipingamizi na mitego na hila zote zikaondoshwe. Akili zetu, fahamu zetu zikujue sana, tukujue sana, tukutafute sana. Neema yako itusaidie Bwana Yesu. Ninaomba, ninaomba. Asante Mungu uliye Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Baraka na rehema na uweza wa Kikristo uwe pamoja na wewe na malangoni pako, ofisini ulipo, kazini ulipo, popote, nyumbani kwako pawe nuru. Neema ya Mungu itusaidie. Tunaombeana, tunatakiana baraka za Mungu na tuendelee kusimama katika imani. Imani, imani ni msingi katika kushinda. Katika kushinda tunahitaji msingi wa imani. Imani kubwa, isiwe ndogo, isiwe dhaifu, na tunashinda kwa jina la Yesu. Karibu katika neno la Mungu, chakula cha roho, tuendelee kukua na kustawi. Bila neno la Mungu basi ni hatari sana kwenye maisha yetu. Hakuna usalama bila neno la Mungu kwa aitwaye Mkristo, kwa mtu yoyote katika ulimwengu huu. Lazima neno la uzima. Tusome neno la Mungu katika Malaki sura ile ya 4. Nitaanzia mstari wa kwanza. Malaki 4, naanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa maana angalia, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inakuja inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza kama ndama mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Katika siku ile nifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu, niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Amina. Mungu Baba atubariki tena kwa huruma zake, atuhurumie, atusaidie nasi tuendelee kuitumia neema yake vizuri. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili tena. Baba, tunaomba ukaangazie, ikawe ni ya neema na ya baraka, na fahamu zetu zikufahamu, akili zetu tuendelee kutafakari sana, mioyo yetu endelee kuwa na mawazo safi mbele zako Baba. Tusaidie Roho Mtakatifu katika neno hili, tuongoze, tufunulie kwa wewe mwenyewe, bila wewe hatuwezi.
Naomba ufunuo kwa Roho wako Mtakatifu, Mungu Baba yetu uliye mtakatifu. Baba, asante kwa uweza wako na nguvu zako na neema yako. Sema na kila mmoja wetu sawa sawa na mapenzi yako kwa neno hili, katika jina la Yesu, amina. Mungu atusaidie katika Roho wake tuweze kufahamu, tuweze kuona, tuweze kutambua, tuweze kuelewa nini anakusudia. Hii ni habari njema juu ya matokeo ya baadaye, matokeo ya baadaye kwa wenye kiburi. Kwa maana nyingine ni malipo ya siku ya mwisho kwa wenye kiburi, malipo ya siku ya mwisho, malipo ya baadaye kwa wenye kiburi. Wenye kiburi wanaelekezwa, wanaonyeshwa, wanaonywa. Mungu anasema na wenye kiburi pamoja na wenye haki. Hapa kuna makundi mawili, kuna makundi mawili, wenye kiburi na wenye haki. Kwa maana angalia, siku ile inakuja. Iko siku ambayo Mungu ameiandaa ije. Iko siku Mungu ameiandaa ambayo itakuwa ni siku ya malipo. Iko siku ambayo Mungu ameiandaa ambayo ni ya malipo, ambayo watu makundi makundi watalipwa. Na hii katika Agano Jipya pia inaeleza kwamba Yesu atakuja na watu watakusanyika, mataifa yatakusanyika, naye atapita katikati yao. Sasa Biblia ni wakati uliopita, ni wakati uliopo, ni wakati ujao. Maanake inaeleza habari zilizopita. Mungu alitenda nini, alisema nini, alifanya nini, Mungu anasemaje sasa na anafanya nini sasa, Mungu atafanya na kinachokuja au wakati ujao. Kwa hiyo anasema iko siku inakuja. Angalia, siku inakuja, na hiyo siku anasema inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, watakuwa makapi. Siku ambayo inakuja anayoitaja Mungu ni siku ambayo watu wenye kiburi na watenda maovu watakuwa makapi, watakuwa wamefanywa makapi. Lakini neno lingine linalotajwa hapo, watakuwa majivu, manake watateketea. Hii ni hatari. Na wale wenye haki watakanyaga, manake watakanyaga jinsi walivyoteketezwa hapo, hawa watapita wakikanyaga. Ni maangamizo makubwa. Mungu anasema kuna siku inakuja, iko mbele. Anasema kwa maana angalia, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na wote wenye kiburi na wote watenda maovu watakuwa makapi. Iko saa ambayo ameiandaa Mungu. Sasa sisi tunatakiwa kupambana kuhakikisha tunakwepa, tunashinda, ili tusipatwe na hiyo saa, majira au huo msimu ambao Mungu ameuandaa uko unakuja mbele. Hizo nyakati za hatari zinazokuja mbele za maangamizo, sisi tuweze kuzikwepa. Tunahitaji neema yake itakayotusaidia ili tuweze kukwepa, ili tuweze kutoka kwenye hayo maangamizo ambayo Mungu ameyakusudia. Na Mungu anawatazama wenye haki, anawatazama wenye kiburi. Dunia ina watu ambao wamejaa kiburi na jeuri, ambao wana makusudi mabaya na ambao wanajivuna na wanatenda kwa nguvu zao, hawataki kuelekea kwenye mwelekeo ambao Mungu ameukusudia. Hii ni hatari kubwa, hii ni hatari kubwa, hii ni hatari kubwa. Lakini Mungu amekwisha kuweka tayari maamuzi. Maamuzi ya Mungu yameshawekwa, yaani haji kufikiria baadaye. Hukumu ya Mungu imeshawekwa wazi, ameshaiweka wazi kwamba watu wa kundi fulani watatendwa matendo fulani na watu wa kundi fulani watalipwa malipo fulani. Kila mmoja na malipo yake, kila mmoja na malipo yake. Hapa amesema kwa habari ya wenye kiburi na watenda maovu, lakini amesema kwa habari ya wale watendao haki. Wewe uko kundi gani mpendwa? Sasa tafuta kundi lako sasa ulijue, kwa sababu kwa uhakika tuna dhamiri, tuna macho, tunafahamu, tutafahamu, utafahamu, utajua. Angalia uko kundi gani, sababu kuna kundi la waovu na watendao kiburi, watu wa kiburi na watenda maovu. Angalia kundi lako liko kundi lipi. Lakini kuna kundi lingine la wenye haki. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, watu wanaomcha Bwana ambao ni wana wa Mungu, wana haki mbele za Bwana, au niseme Ni watu wanaoitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kundi la kwanza linaelezwa malipo yao, watakachotendewa. Wenye kiburi na uovu watalipwa. Sasa ni wakati wa kuachana na kiburi na uovu. Ikiwa ni mtu mtenda mwenye kiburi na maovu, achana na kiburi, acha kujiinua, acha kufanya kwa ukatili, kufanyia watu wengine ukatili, acha kuonea, acha kudhulumu, acha kutesa wengine, acha kukanyaga wengine, sababu kama unafanya hivyo malipo yanakuja kugeuka, utakuja kukanyagwa wewe tena ukiwa majivu, ukiwa majivu. Kwa sababu sikiliza anavyosema mstari wa 3, nanyi mtawakanyaga waovu, nanyi mtawakanyaga waovu, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo iko siku aliyoifanya ambayo itakuwa ni siku ya wacha Mungu wanaomcha Bwana. Watu wacha Mungu manake ni watoto wa Mungu, ni watu wanyenyekevu, ni watu waliotii, ni watu waliokubali, hawana kiburi ndani yao, hawana uovu ndani yao. Manake wametakaswa, wamejitakasa, wameamua kumcha Bwana, wameamua kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Hawana kiburi, hawana jeuri, si watu watenda maovu, ni watu watenda mema. Sasa kuna watu hawasikii hata wakiambiwa, wanafanya wanavyotaka wao, wanawatendea wengine wanavyotaka wao. Malipo yanakuja, malipo yanakuja. Basi tujitahidi, jitahidi mpendwa unayesikia, achana na kiburi, achana na uovu, achana na kiburi, achana na uovu, acha uovu, acha kiburi, kwa sababu siku ya wenye kiburi na waovu imeandaliwa kuwa ni siku ya kukanyagwa, tena ya kufanywa majivu. Na anasema ameiandaa sawa na tanuru lenye moto ambao utawateketeza. Tujiepushe, hakikisha unakwepa, hakikisha unatoka kwenye hiyo hatari, na neema ya Mungu itusaidie ili tutembee tuwe mahali salama. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini. Wenye kumcha Bwana, wenye kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, watu ambao wanalitegemea jina la Yesu, watu ambao wanaliamini jina la Yesu, watu ambao wananyenyekea na kutii na kulifuata, kuliabudu jina la Yesu, hawa wanaitwa ni watu ambao watapewa haki. Jua la haki litawazukia. Jua la haki maanake watamulikwa au wataangaziwa na haki kama jua linavyoangazia watu wote katika dunia. Dunia sasa hivi jua linaangaza kwa wote. Kwa mfano tuseme kwa taifa lote jua linaangaza mahali pote, kwa hiyo watu wote wanapata jua, na ndivyo ambavyo haki itang'aa kama jua ling'aavyo, au niseme kama linavyoweza kumulikia wote au kufanya wote wapate hilo jua. Watu wacha Bwana watapata hiyo haki kama vile jua. Haki itatuangazia wale wamchao Bwana, wale wanyenyekevu, watii mbele za Mungu. Oh, jua la haki litawaangazia, litawaangazia. Haleluya, haleluya. Haimaanishi hapa kwamba unyenyekevu ni kuacha kuwa mkali, kukemea uovu, kukemea mabaya, kukemea ukatili. Sio hivyo. Maanake haimaanishi kwamba watu tuwe tu wajinga wajinga. Unyenyekevu sio ujinga ujinga. Unyenyekevu sio kunyamaza tu, kwa sababu hekima ya Mungu ndio itatuongoza. Tuseme tusiseme, tukemee au tufanye nini, hekima ya Mungu inatuongoza. Kwa hiyo pia unyenyekevu ni kumsikia Mungu anasema nini na kuchukua neno la Mungu anasema nini na kusema. Anasema karipia, onya, kemea. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakasema wakaitumia Biblia vibaya. Kaambia wewe usiambiwe unyenyekee, nyamaza tu, tulia tu. Hapana, mahali pa kukemea tunakemea, mahali pa kuonya tunaonya. Haleluya. Kwa anasema wenye kumcha Bwana jua lake litawazukia, na anasema watatoka na kufurahia na kucheza. Iwe ni kwenye hii dunia, iwe ni wakati wa mwisho, mambo haya yapo, yapo. Iwe ni wakati wa sasa kwenye dunia hii, iwe ni wakati ule Arudipo Yesu kunyakua kanisa. Kuna wakati wa kilio na maombolezo kwa wanaotenda kiburi. Kuna wakati wa kukanyagwa kwa watenda kiburi, watenda maovu, watu waonevu, watu waliotesa wenzao, watu ambao sasa wako na wanatesa wenzao, watu ambao wamefanyia wenzio mabaya. Malipo yanakuja. Jitahidi mpendwa, wewe mche Bwana, tuliche jina la Bwana, tuliabudu jina la Bwana, tukae nyumbani mwa Bwana tukimtukuza siku zote, nanyi mtawakanyaga. Kwa hiyo tuendelee kutembea kwenye haki na kwenye mapenzi ya Bwana, kwa sababu saa inakuja ambayo itakuwa ni saa ya kuwakanyaga hao waliotenda maovu, waliokuonea. Unajua iko saa itakuja, Mungu anageuza, wewe sasa utakuwa unawaonea. Ni sawasawa na habari ya tajiri yule kwenye kitabu cha Luka inaeleza habari ya tajiri na habari ya Lazaro maskini. Lazaro maskini na yule tajiri ambaye alikuwa anakula tu kwa nasa, na Lazaro anateseka mbele yake, lakini huyu tajiri hakujali, hakuchukua hatua yoyote, alimtazama tu, hakumsaidia. Alafu Lazaro amekufa na tajiri amekufa, wote amekufa, maskini na tajiri, saa ya kufa ikifika wanakufa tu, wakafikishwa mbinguni, kila mmoja upande wake, tajiri upande wa mateso, Lazaro upande wa raha. Kwa hiyo Lazaro alikula mateso duniani. Haimaanishi kwamba tuishi kwa mateso duniani, lakini inatuonyesha kwamba tunaweza tukapitia mateso, lakini mara baada ya mateso ni raha, mashangilio. Kwa hiyo tajiri anateseka mateso, anaumia, anafika mahali pa kutamani Lazaro amsaidie. Ndicho kitu kinachoendelea sasa hivi. Kwa kuna watu sasa hivi wanakula kwa anasa, tena wanakula damu za watu, wanakula jasho la watu, wanakula haki za wengine, mpaka wajane, yatima, watu maskini, watu wanyonge. Kuna watu wanadhulumu, wanakula, wameonea. Saa inakuja, saa ipo. Wale waliotendewa hayo, Mungu anageuza mambo, yatageuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale walioonea wenzao, wao wataonewa. Wale walioonea wenzao, wao wataonewa. Wao sasa itakuwa ni mateso na maumivu kwao. Lakini sasa tuendelee kujitahidi kufanya juhudi kulicha jina la Bwana, kulitukuza jina la Bwana, kuliabudu, kwa sababu anasema siku inakuja tena inawaka, ni siku ya hatari, siku inayowaka kama tanuru, siku ya hatari ambayo inawaka kama tanuru, ambayo itakuwa na hukumu kali, kwa hukumu watu ambao walitenda kiburi, waliishi kwa kiburi. Kiburi ni roho, ni roho ya shetani. Kiburi ni roho ya shetani. Uovu pia ni roho, ni roho ya shetani. Wema ni roho, utakatifu ni roho, ni roho ya Mungu. Haleluya! Unyenyekevu ni roho, tena ni tabia kamili ya Yesu Mungu wetu aliyotuonyesha, aliyotutendea, akawa mnyenyekevu, akawa mnyenyekevu. Nilisema tena kwa mnyenyekevu, sio kwa mjinga. Twende tuone kwenye Mathayo 25, Mathayo 25:31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Amina. Walio mkono wake wa kuume ambao wako salama ni watu walionyenyekea. Anawaambia sasa, kwa sababu mlinyenyekea, basi malipo yenu ni haya, haki yenu ni hii, shangilieni, kaeni mahali salama. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari. Rithini, kaeni katika urithi wenu ambao ulitengenezwa tangu duniani. Urithi huu umetengenezwa tangu sasa, na maisha tunayoishi ndiyo yanatengeneza matokeo ya baadaye. Maisha tunayoyaishi sasa ndiyo yanayotengeneza baadaye yetu, kwamba unaishi maisha ya aina gani, yenye roho gani, yenye tabia za nani, Yenye matendo ya nani? Hayo ndiyo yanatutengenezea kesho yetu au siku za mwisho, kwamba itakuwa ni mambo mema, ni malipo mema au malipo mabaya. Sisi wenyewe ndio tunaojitengenezea maisha ya baadaye. Neema ya Mungu itusaidie, ikusaidie mpendwa, uendelee kujitengenezea mazingira mazuri ya baadaye, uendelee kujiandalia mambo mazuri baadaye. Oh, tengeneza kesho yako, tengeneza. Tumewekewa na Bwana, sisi pia twaweza kuharibu au twaweza kutengeneza. Ni namna tutakavyoishi, kwa sababu kuishi Mungu ametupa uhuru tuishi, tuchague tunataka upande upi, tunataka nini, ila malipo ni baadaye. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, na fadhili za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Akubariki Bwana, akupe neema yake na uwezo wake, utembee katika mapenzi yake wakati wote katika jina la Yesu. Amina. Baba yangu, Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaendelea kushukuru, litukuzwe jina lako, yatimizwe mapenzi yako. Ninaomba utujaze hekima, ufunuo, maarifa, namna tutakavyoishi kwenye dunia hii ambayo ina msukosuko mbalimbali na dhoruba na kelele na mahangaiko. Tunaomba tujaze hekima, hekima yako Bwana Yesu, hekima ya kimbingu itakayotusaidia namna ya kuishi ili tujitengenezee mazingira mazuri ya baadaye, tuyaishi maisha mazuri ambayo baadaye tutapata kushangilia na kucheza cheza kama ndama mazizini. Ninaomba Roho wako atusaidie, kiburi na jeuri kiondoke, kisikae katikati ya wana wa Mungu, katikati yetu e Bwana, kwa jina la Yesu. Maovu tuyatupe mbali kwa jina lako Baba, tuwezeshe kuishi katika utakatifu, katika haki na kweli. Roho wako wa neema atusaidie e Bwana. Ninaomba fadhili zako zitujaze e Baba. Ninaomba neema yako katika jina la Yesu. Tuangalie kwa jicho lako la huruma, tuhurumie e Bwana, tuvute, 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 tuwezeshe kwa msaada wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako, wewe uliye Baba yetu. Tuepushie madhara maharibifu, tuepushie hizo njia za uovu, tuepushie Baba. Tunaomba ndani yetu tukajazwe na hekima yako, tujue jinsi ya kutoka na kuingia, jinsi ya kuingia na kutoka, tutembee katika mapenzi yako siku zote za maisha yetu. Fadhili zako ziwe nasi, rehema zako ziwe nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuongoze kutafakari siku za mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho, malipo yapo, malipo. Tupe tafakari nzuri kutambua yale ambayo neno lako limekwisha kusema kwa Roho Mtakatifu. Baba, tusaidie Bwana, tuvute kwako Bwana, tuongoze wewe, tuwezeshe kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amina. Roho wa neema awe na wewe na nguvu na uwezo, uongozwe naye katika kumtumikia Mungu na kuweza kuyashinda mabaya na mitego yote. Malaika wa Mungu katika damu Yesu watembee nasi, watembee na familia yako, kazini kwako, mahali pako, ili upate kuvuka, kushinda na kuwa salama katika jina la Yesu. Mungu akubariki na akupe neema tele sasa na hata milele. Basi kumbuka jambo jema na zuri kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Elimlinzi Mbise. Hapo kwenye simu yako hapo chini utaona mahali wamekuandikia. Naomba fanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Ni jambo jema kabisa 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 la baraka. Na pia nikupe namba za simu ambazo unaweza kutumia unapohitaji kuwasiliana na mimi kwa njia ya maombi, ushauri, kwa sababu ya huduma pia ambayo tunaendelea kuifanya. Kumbuka tuna huduma ya kwenda vijiji kwa vijiji kuhubiri Injili yenye gharama kubwa kubwa kubwa. Naamini unajua Yesu alituachia huduma hiyo, kwamba huduma hiyo ndio tuifanye, huduma hiyo ndio tuifanye, kwamba tuhubiri kote kote. Sasa tunatakiwa kusafirisha vyombo, tunatakiwa kuwa na mambo mengi ya nauli. Karibu utuunge mkono, kazi ya Yesu iendelee. Twende pamoja tukahubiri kwa njia ya sadaka, mali na vyovyote iwezekanavyo. Namba ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, jina ni Elimlinzi Mbise. Nyingine ni 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom, 0762 282 439. Ya kwanza ni 0787 62 75 91. Nikutakie baraka za Mungu, uwe na wiki nzuri kabisa ya ushindi, ya furaha, na neema ya Mungu iwe nasi. Baba wa mbingu na nchi atupe kutembea nuruni na nguvuni mwake tena, na tupate kushinda na kuvishinda vikwazo na vizuizi vyote kwa jina la Yesu, amen.